Uislamu wa mja hauwezi kunyooka isipokuwa kwa nguzo ngapi? Tano. Hapa يقول الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى: دليل ذلك حديث ابن عمر رضي الله عنهما قال: قال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. Uislamu umejengwa katika nguzo tano. Shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Nguzo ya kwanza ni ya shahada, shahada ya la ilaha illa Allah. Wa maana shahada al-i'tiqadu al-jazim. Shahada maana yake ni mtu kuitakidi kwa kukata, hana shaka katika itikadi yake. Na kwa nini al-i'tiqadu al-jazim, hii itikadi ya kukata imeitwa shahada? Kwa nini imeitwa shahada? Wanaovyoni wasema libayani annahu la budda min al-i'tiqad al-jazim, kubainisha kuwa lazima uitakidi itikadi ambayo haina shaka ndani yake, hatta kaannaka tushahidu alladhi ta'taqiduhu. Alhamdulillah, yahdikum subhanahu. Mpaka yafikia kiwango kuwa ni kana kwamba kile unachokiitakidi wakiona kwa macho, wakishuhudia. Bimaana huna shaka kabisa, hauna dukuduku lolote katika imani yako, ndio ikaitwa ash-shahada. Kwa ya kwanza kabisa akataja shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, na hii ni nguzo moja. Shahada ya la ilaha illa Allah, Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala akizungumzia asema, fa inna ash-shahadata aslu al-miftah. Hii shahada la ilaha illa Allah Muhammad rasulullah ndio asli ya ufunguo. Ufunguo ukiwa kuna kile chuma kile alafu kina meno, sasa kile chuma kile ndio kama shahada. Piga mfano huu, wassalata wa baqiyat al-arkan asnanuhu allati la yahsulu al-fathu illa biha. Na sala na zaka na nyinginezo katika zile nguzo zilizobakia ni ile meno ya ufunguo, ambako kule kufunguka kwa ule mlango hakupatikani isipokuwa kukipatikana na hii meno. Idkhulu aljannati mawqufun ala almiftahi wa asnanihi, kwa kuingia peponi hakuwezekani isipokuwa kupatikana na nini? Na ufunguo pamoja na meno yake. Yale meno yasipopatikana basi huingii peponi. Qila liWahb ibn Munabbih rahimahullah, alaysa la ilaha illa Allah miftahu aljanna? Wahb ibn Munabbih aliulizwa, je, si la ilaha illa Allah ndiyo funguo ya peponi? Qala bala, sema ndiyo, ni kweli. Walakin laysa miftahun illa lahu asnan, hakuna ufunguo wote isipokuwa una nini? Una meno yake. Fa in ji'ta bimiftahin lahu asnanun futiha lak, ukija na ufunguo una meno yake utafunguliwa mlango. Wa illa lam yuftah lak, la sivyo umekuja na kijichuma tu hivi, basi utaingiza, utasokota we, mlango ufunguki, hufunguliwi. Na hapa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akaeleza faida kwa nini shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah imechukuliwa kuwa ni shahada moja badala ya kuwa ni nguzo mbili mbalimbali. Qala shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah ruknun wahid. Shahada la ilaha illa Allah Muhammadar Rasulullah ni nguzo moja. Wa inma kanata ruknan wahidan ma'a annahuma min shiqqaini, lakini imehesabiwa ni nguzo moja pamoja na kuwa hapa kuna pande mbili, shahada la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Lianna alibadat, kwa Kwa sababu ibada zote anazozifanya Muislamu tambani ala tahqiqihima ma'an, zimejengewa katika kuhakiki shahada hizi mbili kwa pamoja. Fala tuqbalu al-ibadatu illa bil-ikhlas lillahi azza wa jalla, haikubaliwi ibada yoyote mpaka mja aifanye kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa ikhlas. Wa huwa ma tatadhammanuhu shahadatu an la ilaha illa Allah, na ikhlas ndio imo ndani ya shahada ya la ilaha illa Allah. Sababu la ilaha illa Allah ni kuwa mja aitakidi itikadi ambayo haina shaka ndani yake, bimaana itikadi ya kukata. Alla ilaha ay la ma'bud bihaqqin illa Allah, hakuna anayeabudiwa kwa haki isipokuwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hii ni nguzo ya kwanza ambayo ni lazima ipatikane kwa amali yoyote ili ikubaliwe, ikhlas. Wattiba'i ar-rasul sallallahu alayhi wasallam. Na jambo la pili ambalo ni wajibu lipatikane katika ibada anayoifanya Muislamu ili ikubaliwe mbele ya Allah, ile ibada lazima iwe imejengewa katika kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa huwa ma tatadhammanuhu shahadatu anna Muhammadar rasulullah, na hii mutabaa ndiyo imo ndani ya shahada ya anna Muhammadar rasulullah. Mubtadi' yoyote katika huu ulimwengu anayezua bid'a na kufuata uzushi haja hakiki shahada ya anna Muhammadar rasulullah, sababu anayehakiki shahada ya anna Muhammadar rasulullah ni yule ambaye ameridhia kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika yale aliyokuja nayo. Sasa wewe ukizua katika dini ya Allah tayari umetia upungufu na dosari katika shahada yako anna Muhammadar rasulullah, na hili lichangiwe juu ya yale tunayoyataja kila siku katika hatari ya bid'a katika dini. Miongoni mwa hatari za uzushi katika dini ni kuwa uzushi watia dosari shahada yako ambayo ndiyo asli ya Uislamu. Kwa usije kumsikiliza mtu anayekwambia kuwa haina neno, hao wana hivi na wale wana vile, haina neno. Shekhe tu, chunga sana, chunga sana. Bid'a yagusa asli ya dini yako. Bali lau kama mubtadi' angelikuwa yuwajua kile anachokifanya kile na akafanya kusudi kuzua katika dini, aingia mahali pabaya sana ambapo Allah amepazungumza katika Qur'an na kusema am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah. Na miongoni mwa aya zilizozungumza bid'a kwa maneno makali sana ni hii aya. Allah akawaita wale ambao wameweka sheria katika dini ambayo hakuwaekea yeye, kuwa wale wanaowafuata wamewachukulia kama nani? Washirika na Allah subhanahu wa ta'ala. Am lahum shuraka shara'u lahum min ad-dini ma lam ya'dhan bihi Allah, ama wanawashirika waliowasawazisha na Allah subhanahu wa ta'ala, waliowekea sheria katika dini ambayo hakuidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na bid'a zote hakuziidhinisha Allah subhanahu wa ta'ala, hakuja nazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo mubtadi' aweza kuingia katika hii shirk wal iyadhu billah ya kuwachukulia watu kuwa wana nafasi ya kuweka sheria katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo Allah subhanahu wa ta'ala hakuidhinisha. Hii ni hatari. Kisha mtu aje kufanya tamia, yani achukulia jambo la bid'a ni jambo dogo. Wallahi wengi katika wale wanaozungumza bid'a kama kitu kidogo hawajui bid'a nini, wala hawajui hatari yake nini. Lau kama mtu angelikuwa yuwajua uovu wa bid'a na namna inavyokwaruza na kutia dosari shahada yake anna Muhammad Rasulullah, angelikuwa kinusa harufu tu ya bid'a lile jambo atajiepusha nalo. Sababu hapa kwa guso msingi wa dini mkubwa sana wa shahada, na amali yoyote ikubaliwi isipokuwa kwa nguzo hizi mbili, al-ikhlas wal mutabaa. Ndio maana ikaikwa shahada ya la ilaha illallah na Muhammad Rasulullah kuwa ni nguzo moja. Kuna maneno mazuri ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah Yaqulu rahimahullah, wa dinu al-islami mabniyun ala aslaini, dini yote hii ya Uislamu imejengewa misingi miwili. Wahuma, na misingi yenyewe ni kama yafuatayo: tahqiqu shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuhakiki shahada ya la ilaha illa Allah, kuwa hapana anastahiki kuabudiwa isipokuwa Allah, na Muhammad ni mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo Uislamu umejengewa juu ya msingi hii miwili adhimu, na ndio maana ikawa msingi wa kwanza wa Uislamu ni shahada. Thumma qala rahimahullah, wa iqami as-salati wa ita'i az-zakati wa sawmi Ramadan wa hajji al-bayt wa hajji baiti llahi al-haram. Wa iqami as-salah, ay والركن الثاني من أركان الإسلام إقام الصلاة. Na nguzo ya pili katika nguzo za Uislamu ni kusimamisha sala. Nini maana ya kusimamisha sala? Ay adauha fi waqtiha tammatan bishurutiha wa arkaniha wa wajibatiha, ni mtu kuitekeleza ile swala kwa wakati wake, tena ile swala iwe imetimia katika masharti yake, katika nguzo zake, katika yale yaliyowajibu ndani ya swala, kutimia hivyo. Waruknu thalith itau zaka, na nguzo ya tatu ni kutoa zaka. Na itau zaka ay adau maftaradha Allahu ala al-abdi min az-zaka, awe atatekeleza mja kile alichomfaradhishia Allah subhanahu wa ta'ala katika zaka, atoe. Waruknu rabi' saumu shahri Ramadhan, kufunga mwezi wa Ramadhani, bilimsaki an sa'iri almuftirat, mtu akajizuia na vile vinavyofuturisha, min tulu'i alfajr athani ila ghurub ash-shams, kuanzia kupambauka kwa alfajiri mpaka jua litakapotua. Kwa yule ambaye ni wajibu juu yake kufunga afunge. Waruknu alkhamis hajju baiti llahi alharam, ay qasdu baiti llahi alharam liadai sha'irati alhajj, ni kukusudia nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala tukufu kwa ajili ya kutekeleza ibada ya hija. Hizi ndio nguzo tano kwa kifupi